Ni siku ya Jumapili ambayo imependezwa na Mungu na wapo wapendwa wengi ambao tunaenda kuwabatiza ziwani. Karibu sana na Mungu wa mbinguni akubariki. Tumebarikiwa kuwa na wapendwa 13 ambao siku leo tunakwenda kuwabatiza. Wameamua kumkubali Yesu Kristo kuwa mkombozi katika maisha yao na kuamua kuzaliwa upya ambapo ni kubatizwa. Kwa hiyo karibu sana tushirikiane katika siku ya leo na Mungu wa mbinguni akubariki zaidi na zaidi. Amina.
Oh na na, eh, hey, eh, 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 oh. Come on now. Move your body and say, oh na na, eh, aha, eh, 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 oh, oh. Say you be my lover, eh, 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 eh. Say, say. I say you never fail, oh, oh. Day by day by day by day, you're still the same. Oh, oh, oh. And your glory knows no end. Oh, oh. Say, you be my lover, eh, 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 eh. I say.
Umetupa neema ukanyaga hapa, jina lako libarikiwe. Weza nguvu zako na mkono wako na vigeregere. Shetani ameshindwa. Kwa sababu ya muda wetu, Mathayo 3:15 nasema, wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Basi akamkubali. Naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama, mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake. Na tazama, sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu anakuja kwa Yohana Yorodani, anamwambia nataka kubatizwa nawe. Yohana anasema naona maajabu, mimi nataka nibatizwe na wewe. Bwana asifiwe. Ukishatimiza haki yote, ujue una haki za kisheria kwa jambo lolote. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikodemu anamwendea Yesu anamwambia, nimesikia Rabi unafundisha kwa habari ya kuzaliwa mara ya pili. Mimi mzee naweza kuzaliwa mara ya pili? Yesu anamwambia ndiyo. Kubali Nikodemu, imeandikwa, imeamriwa, usipokubali kuzaliwa mara ya pili huwezi kuona ufalme wa Kwa kuwa kilichozaliwa na mwili ni nini?
Mbingu. Ni mwili.
Na kilichozaliwa na roho ni nini?
Ni roho.
Sasa wewe ulizaliwagwa mwili, wakakupa na jina, leo unakwenda kuzaliwa kiroho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kuanzia leo Mungu ni baba yako.
Amen.
Ndio tunaimbaga, nina baba yangu asiyeshindwa kamwe. Yesu ni baba yangu. Manake leo ndo nakwenda kuwa mwana wa
Mungu.
Asubuhi kurudi huko nyuma ulikuwa mwana wa nani? Wa baba yako. Sawa eh?
Amen.
Lakini sauti kafanyaje? Ikafata. Huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa
naye.
Haleluya.
Amen.
Yaani kuanzia leo wewe ni mwana mpendwa wa Bwana. Tena mbingu zinakufurahia.
Amen.
Makofi na vigelegele kwa Mfalme Yesu. Umechagua fungu lililo jema. Sasa ukishakuwa mwana mpendwa wa Bwana, lazima kuna tabia fulani ambazo lazima ufanyeje? Uziache. Yaani wewe hapo tayari ndugu zako ni wale ambao wameokoka. Kama ulikuwa na marafiki ambao hawajaokoka, sawa eh?
Hutawachukia, lakini jitenge nao. Wale ambao anakwambia njoo saa 3 za usiku, sawa, mwambie mimi nimeshatoka gizani, mimi ni mwana wa nuru. Sawa eh? Wale ambao wanakuita wakupeleke ba, wanakuita wafanye nini? Kuanzia leo unawaambia mimi na ninyi kuna neema inatutenganisha. Mimi ni mwana wa Mungu, napaswa kumsikiliza baba yangu kila anachokipenda. Haleluya. Na watu wengine watataka waone baada ya kuzaliwa nini unachokifanya. Mtoto akizaliwa watu wanataka waone nini anachokifanya. Huyu mtoto anakuwa, huyu mtoto lazima. Kwa kuna watu wataendelea kufuatilia waone maisha yako yanaendeleaje. Je, zile tabia za zamani ni zile zile? Ulikuwa mkali, mtu akikugusa mnagombana naye, bado zinaendelea? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kubatiza kimaandiko, unakwenda kuzikwa ili uzaliwe. Umepotea, umeisha, halafu unafufuka tena ndani yetu. Saa hii tunaiteka nyara kwa jina la Yesu. Ifanye kuwa damu yako halisi, watu wakabatizwe kimwili na kiroho. Sante kwa sababu tasua kama Mungu, magonjwa akabaki ndani ya Yorodani, wapate uzima, waponywe kiroho na kimwili kwa damu ya Yesu. Amen.
Oh, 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 oh. Ninapotafakari wema wa Mungu, nakosa neno kusema. Naona ni fahari peke nisingeweza. Bwana mimi nashukuru, maana nilipewa majina wakati wa kushindwa, yaizuie hatima. Oh, Yesu umefuta, umenipa jina jipya, naitwa.
Are you ready for me? Go. Yeah. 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 Say. Jesus,
Bwana Yesu asifiwe.
Haleluya! Makofi na kelele za shangwe. Kama mtumishi alivyozungumza, tunamshukuru Mungu kwa kuwa Bwana ametupa neema, na pia tunawapongeza wapendwa ambao wamechagua kumfata Yesu.
Yes.
Wamekiri kwa vinywa vyao kwamba wanahitaji kuokoka, wamefundishwa, wameridhia kuokoka, kumtegemea Bwana, na leo wamebatizwa. Kama Biblia inavyosema, aminie na kubatizwa huyo ataokoka. Sasa wao wametimiza agizo la kuamini na kubatizwa ili waokoke. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ametupa mavuno na anaendelea kujitwalia utukufu.
Utukufu mrudie Mungu. Tunawakaribisha kanisa la Sayuni Masanga pale juu ya stendi mpya. Mungu awabariki sana, karibuni sana.
Amina. Amina.
Ongeza makofi. Basi wewe unayetutazama bado tunaendelea kusihi kama baba askofu alivyosema, tunaendelea kukaribisha, milango iko wazi. Askofu wetu na kiongozi wetu yupo kwa ajili yako. Nikuombe usogee sana. Dhambi itakupeleka motoni. Hakikisha unamtafuta Mungu ili uzione mbingu. Tukutane Sayuni Masanga, tukutane Sayuni TV. Ongeza makofi na vigelegele.